Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Leo tuna maombi ya usiku wa manane. Maombi ya usiku wa manane ni kutengua kila mitego, kila mateso ambayo adui anayaandaa kwa ajili yako. Yako mateso yanayoandaliwa na adui wakati wa usiku wa manane. Kwa iko point ambazo unatakiwa utembee nazo unapo simama kinyume na aliyetumwa kukutesa. Maombi haya yana ujumbe unaosema simama kinyume na aliyetumwa kukutesa, aliyetumwa kutesa katika ulimwengu usioonekana. Wako maadui ambao wametumwa kutesa, wako maadui waliokodiwa kutoka kwenye ulimwengu wa giza ili waje kukutesa wewe. Kwa mfano, mtu sio mchawi, unayegombana naye sio mchawi, lakini anaenda kuwakodi wale ambao ni wachawi ili waje kutesa. Kwa wako waliotumwa kuja kutesa. Kwa maombi yetu ni kusimama kinyume na aliyetumwa kuja kukutesa. Ukisoma kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, lakini ukisikia sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Biblia inasema Mungu atakuwa adui wa watesi wa kutesao, atakuwa adui wa hao wa kutesao. Kwa nini? Maana yake wapo watesi ambao kazi yao ni kukutesa wewe. Wako watesi ambao wametumwa kukutesa wewe. Lazima usimame kinyume na waliotumwa kukutesa. Kuomba Mungu sasa awe adui wa watesi wako katika ulimwengu wa roho. Pointi ya kwanza, omba Mungu awe adui wa watesi wako waliotumwa kutesa. Wale waliotumwa kutesa, muombe Mungu awe adui wa watesi wako. Neno linasema hivi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Manake Mungu atakuwa adui wa adui zako, tena Mungu atakuwa mtesi wa hao wakutesao. Ukisikia sauti yake, Mungu atakuwa mtesi wa hao wakutesao. Kuomba Mungu sasa usiku wa leo, Mungu awe mtesi wa hao wakutesao kwa neno lake. Muombe Mungu awe adui wa hao wakutesao. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa pointi ya kwanza ya maombi ya usiku wa manane, pointi ya kwanza ni kumwomba Mungu awe adui wa hao wakutesao. Tunasogea kwenye pointi ya pili. Pointi ya pili tunaipata kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi, na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Umeona? Hii hapa tuna pointi ya pili kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 7. Iko pointi ya pili ya maombi ya usiku wa manane. Anasema na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Sasa kwenye neno hili kuna pointi ambayo unatakiwa itumie. Omba Mungu ashughulike na adui wa roho anayekutesa. Omba Mungu ashughulike na adui wa rohoni wanaokutesa. Kwa iko pointi hapa ambayo Mungu ameiweka kwenye neno lake. Anasema na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Sasa lazima umwambie Bwana, ninaomba sasa Mungu ashughulike na adui wa rohoni ama adui wa ulimwengu usioonekana aliyekuwa anakutesa au anakutesa. Mwambie Mungu ashughulike na adui wa ulimwengu usioonekana wanaotumwa kutesa. Lazima uombe sawasawa na neno lake linavyosema. Kwa pointi ya pili ni kumwomba Mungu ashughulike na adui wa ulimwengu usioonekana wa kutesao. Tunasogea tena pointi ya tatu ya maombi haya ya usiku wa manane. Omba Mungu awapatilize watu wote wa kutesao, mateso yao yawarudie wao. Omba Mungu awapatilize wakutesao, mateso yao yawarudie wao. Ukisoma kwenye kitabu cha Sefania sura 3 na ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi: tazama, wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nami nitawafanya kuwa sifa na jina hao ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote. Sasa hapa omba Mungu awapatilize maadui zako wote wakutesao. Kwa lazima uombe Mungu awapatilize, manake awalisishe mateso yao, awarudishie wao mateso yao. Waliopanga kutesa, Mungu ayarudishe mateso yao. Waliokupanga kutesa wewe, Mungu arudishe mateso yao. Kwa lazima uombe kumwambia Baba, ninarudisha mateso yote waliopanga kunitesa nayo, lazima yawarudie kwa neno la Bwana. Ombi lingine, omba Mungu awalishe nyama zao wachawi wote wanaokuonea. Omba Mungu awalishe nyama zao wachawi wote wanaokuonea. Ukisoma kwenye Isaya 49 mstari ule wa 26, neno la Mungu linasema hivi: na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi ya Yakobo. Hili neno Isaya 49 mstari wa 26 linasema hivi: na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi ya Yakobo. Lazima uombe sawasawa na neno juu ya watesi wao. Wako watu ambao wanatamani wakutafune nyama katika ulimwengu usioonekana. Katika ulimwengu usioonekana wako watu ambao wanataka wakutafune nyama au wale nyama za watoto wako kichawi, wale nyama zako wewe. Sasa neno la Mungu linasemaje? Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe na kuinywa damu yao wenyewe. Sasa omba sawasawa na neno la Mungu. Kama kuna viumbe ambavyo vinatumiwa kichawi kuja saa ingine kula nyama yako katika ulimwengu usioonekana, basi simama na wewe kwa neno hili. Hili neno unasoma dua la neno hili kwamba Mungu umesema kwenye Isaya 49 mstari wa 26, umesema na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Kwa lazima mwambie Mungu neno lako litimie usiku wa manane. Waliopanga kuila nyama yangu, waliopanga kula nyama ya watoto wangu, Mungu ukawalishe wao nyama zao wenyewe. Ukiliamini neno la Mungu, basi litakuwa sawasawa na Mungu alivyolisema. Hili neno haujalisema wewe mwanadamu, ni Mungu amesema kwenye Isaya 49 na ule mstari wa 26. Ninakupa angalau maombi ya usiku wa manane, maombi ya usiku wa manane. Unaomba tena pointi nyingine utakayoomba. Omba Na mateso yote yaliyokuandama. Omba Mungu akuponye na mateso yote yaliyokuandama. Mateso yanayokuandama, lazima useme Mungu, ninaomba uniponye na mateso yote ambayo yananiandama mimi. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 19, Biblia inasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Anza kutaja mateso unayopitia. Anza kutaja dalili za mateso. Kama ni kazini, anza kutaja hayo mateso, kwamba Bwana, ninaomba niponye na mateso ya kazini kwangu, ninaomba niponye na mateso ya magonjwa, ninaomba niponye na mateso isa ingine ya mateso ya kiuchumi. Kwa unaanza kutaja mateso unayoona unayapitia, sawasawa na neno la Mungu asema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anasema atamponya nayo yote. Kwa haya ni maombi ya usiku wa manane, ni point prayer ambazo unahitaji kuomba wakati wa usiku wa manane. Sikiliza nikwambie, kwenye vipindi vyetu hivi vya Siri za Ulimwengu Usioonekana, endelea kufuatilia vipindi hivi, vitakusaidia wewe kupambana katika ulimwengu usioonekana. Unapofuatia vipindi vitakupa maarifa pale ulipo. Kumbuka, ulimwengu usioonekana ndio unaotoa oda juu ya maisha ya ulimwengu unaoonekana. Oda, maisha tunayoishi yote, ulimwengu usioonekana ndio unaotoa oda. Ama maisha mazuri yanatoka kwa Mungu, maisha mabaya yanatoka kwa shetani. Kwa iko oda ya ulimwengu usioonekana ndiyo inayosababisha tuyatekeleze yale yaliyopangwa kwenye ulimwengu usioonekana. Anza kushughulika kwanza kwenye ulimwengu usioonekana, ili kwenye maisha yako ulimwengu unaoonekana yaweze kukaa sawa sawa. Ni kuombe mtumishi wa Mungu, popote ulipo, uliyekuwepo mahali hapa, unasikiliza sauti hii kwa njia yoyote ya mtandao, ninakuomba unapoingia kwenye maombi ya usiku wa manane uweze kutumia hizo pointi. Tutaendelea kupeana zaidi maarifa ya ulimwengu usioonekana, namna ya kudhibiti nguvu za giza, namna ya kushambulia vita visivyoonekana. Kuna vita vinavyoonekana na kuna vita visivyoonekana. Vita visivyoonekana hutumia roho zisizokuwa na mwili. Kwa ninakuomba unasikiliza sauti hii, endelea kunukuu hizo pointi, endelea kutembea sawasawa na hizo pointi, endelea kumwambia Mungu wakati wa usiku wa manane kwanza kuomba maombi haya. Tunakualika kila kunapoitwa leo, kipindi hiki cha usiku wa manane, maombi ya usiku wa manane utakipata tu kwenye chaneli yetu ya WAMWAMINIO Yesu TV. WAMWAMINIO Yesu TV itakusaidia kukupa prayer point, kukupa namna ya kuomba na maarifa. Kwa kimeanza kipindi kinachoitwa Usiku wa Manane. Tufuatilie kila kunapoitwa leo usiku wa manane, ni maombi ambayo utayakuta kwenye chaneli hii. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ni usiku wa manane ambao watoto wako tunaenda kukamata usiku wa Bwana. Tunajua ziko nguvu nyingi ambazo zimetumwa kwa ajili ya kuwatesa watu, zimetumwa kupandikiza mikosi kwa ajili ya kesho, zimetumwa kuharibu kila maarifa juu ya wanadamu, zimetumwa kupandikiza magonjwa. Ziko nguvu ambazo Bwana zinatumwa usiku kuwatesa watoto wako. Tunasimama, tunakiinua kipindi cha usiku wa manane kwa ajili ya maombi mahali hapa Bwana. Baba, tunaomba ungana naye huyo, ukamshike kwa mkono wako kila anayetusikiliza mahali hapa Bwana. Baba, tunaomba pale anapoomba Roho Mtakatifu kasimame pamoja naye, ukaombe kwa ajili yake. Kwenye kipindi hiki cha usiku wa manane, tunaachilia damu ya mwana kondoo, tunavuruga kila mipango ya adui, tunasimama kinyume na watesi wote Bwana, tunageuza kila mateso ambao wameandaa usiku wa manane yawarudie wawe Bwana, Mipango yote iliyoandaliwa usiku wa manane iweze kuwarejea wawe Bwana. Kila walioandaa mipango mibaya, kila waliandaa mateso kwa ajili ya familia, mateso yaliyoandaliwa kwa ajili ya ofisini, mateso yaliyoandaliwa kwa ajili ya watoto. Baba, usiku wa manane tunasimama kuanzia leo, tunakamata anga zima, tunakamata Bwana Yesu anga zima, ni kwa mamlaka jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakamata anga zima, ni kwa damu mwana kondoo aliye hai. Kila anga Bwana tunaliweka mikononi mwako Bwana, tunavuruga mipango yao, tunavuruga kila mbinu zao, kila mateso yaliyoandaliwa Bwana, tunaamuru yarudi yakotoka kuanzia sasa. Neno lako Bwana likawe na utimilifu, neno lako Bwana likatimie sawasawa na Bwana ulivyosema. Umesema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana umesema utatuponya nayo. Tunasimama kinyume na mateso yaliyoandaliwa na waliotumwa kututesa, tunasimama kinyume, ni kwa damu mwana-kondoo alikuwa, maana imeandikwa kwenye Isaya 49 na ule mstari wa 26, neno lako Bwana umesema atakayewaonea nitamlisha nyama wenyewe. Neno ili Bwana likawe na utimilifu juu ya watesi, watesi wote wa ulimwengu usionekana, watesi wa gizani. Tunakuomba Bwana, kuanzia sasa ni kwa mamlaka ya jina Kristo tunaliachilia neno usiku wa leo, usiku wa manane Bwana, tunaliachilia neno hili lisimame kinyume na watesi wote wanainua mateso juu ya watoto, wanainua mateso juu ya familia, wanainua mateso juu ya ndoa, wanainua mateso juu ya afya zetu Bwana, ni kwa damu ya mwana kondoo, ni kwa mamlaka ya Kristo tunageuza mateso yote wanaowatuma kwetu Bwana, tunaamuru mashetani, majini, vinyamkela, vidubwana, mapepo ya kila aina, tunaamuru Bwana, kuanzia sasa ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mateso yote yarudi kutoka. Wateso wa kipepo tunawaamuru sasa, kuanzia sasa warudie kutoka, ni kwa damu ya mwana-kondoo. Kila watesi walioandaliwa usiku wa leo kuingia malangoni watoke Bwana, moto wako ukatembee Jehova, neno lako Jehova likasimame kinyume na watesi wote ambao wamejipanga kuwatesa watoto wako usiku wa manane, watesi wote walioandaa kupandikiza mikosi juu ya watoto wako Bwana, tunaachilia nguvu ya neno lako Bwana likasimame kinyume na watesi wote, likasimame kinyume na watesi wote, watesi wote Bwana, kuanzia sasa wakavune walichokipanda wao, wakavune sawa sawa na neno la Bwana. Kuanzia sasa kila watesi wanaoinuka Bwana, kila watesi wanaopanda mbegu za magonjwa usiku wa manane, kila watesi wanainua vita usiku wa manane, kila watesi wanaopanda mabaya usiku wa manane, Baba mbinguni na nchi, tunaachilia neno lako likasimame kinyume na watesi wote kuanzia sasa, kwa mamlaka jina Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, tunainua ukuu wako na nguvu zako kuanzia leo, ni kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Tunaachilia neema yako juu ya watu wote Bwana walioko mahali hapa na wanaosikiliza kipindi hiki, Mungu aliye hai. Tunaachilia damu yako Bwana, ulinzi wako ukawe juu yao kuanzia leo, mahali popote walipo, ni kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, tukiomba na kuamini kuanzia sasa, katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini Bwana Yesu, amen. Tunawaomba watu wote ambao unafuatia kipindi hiki kwa maswali ya mawasiliano popote ulipo kwenye nchi yote, namba za simu ni 0753 11 15 11, 0753 11 15 11. Mungu awabariki siku ya leo, muendelee kuomba sawa sawa na mafundisho yalivyopita mahali hapa. Amen.